Vipi kijana unayenitazama wakati huu kupitia Efatha TV? Kipindi hewani ni Domi, Days of My Youth, na mimi mtangazaji wako naitwa Vace Edward. Na hapa leo basi yapo mambo mazuri ambayo tumeweza kukuletea siku hii ya leo katika kipindi hiki cha Domi. Kumbukwe tu kipindi hiki ni mahususi kwa ajili yako wewe kijana ambaye unatutazama wakati huu. Hata katika Biblia unakuambia kuwa mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku zilizo mbaya maishani mwako. Basi siku zilizo nzuri hatimaye zimewadia. Hivyo basi mimi na wewe kijana mwenzangu tukutane mahali hapa kwa lengo la kufundishana na kuelimishana ni namna gani tunaweza kumtii Mungu wetu, lakini ni namna gani tunaweza kumcha Muumba wetu siku za ujana wetu. Hivyo basi have a break and we back. Yes, na hapa kwenye Inside Domi naenda kukusanua kitu ambacho mimi na imani ulikuwa haukifahamu, na hata kama ulikuwa unakifahamu, sidhani kama ulikuwa unakifahamu kiundani. Acha mimi leo nikusanue. Leo naenda kukupa story ya watu hawa watatu. Hapa nazungumzia marafiki watatu, Shadrach, Meshach pamoja na Abednego. Hawa ni marafiki ambao walikuwa na urafiki wa karibu, yani walikuwa na ule urafiki ambao umepitiliza mpaka ukaenda ukawa kama ni undugu fulani. Sasa hawa vijana walifanya nini? Hawa vijana walichukuliwa kutoka kule kwenye nchi yao, hapa nazungumzia kule Yuda, na kupelekwa kwa mfalme Nebukadneza. Baada ya kufika pale kwa mfalme, manake mfalme aliamuru akamatwe vijana ambao yeye atawataka. Vijana hao nazungumzia ni wasafi ambao wana muonekano mzuri, lakini pia wana akili pana. Hapa nazungumzia uelewa mkubwa sana. Vijana hao walikuwa wanatumika au wanahitajika kwa lengo gani? Hivyo basi twende tukaendelee tukusikiliza story yetu and then tutajua kwamba mfalme alikuwa anawahitaji hao watu kwa lengo gani. Baada ya kukamatwa Meshach, Shadrach pamoja na Abednego wakapelekwa kwa mfalme. Baada ya kupelekwa kwa mfalme, mfalme akaamuru. Unajua kama tunavyojua kwamba ukienda kule kwa mfalme lazima kuna vile vyakula ambavyo vinakuwepo kwa mfalme. Kunakuwa na vile vyakula, lakini pia kuna divai. Hapa nazungumzia kinywaji au mvinyo ambao unakuwepo pale kwa mfalme. Baada ya kupelekwa pale, mfalme akaamuru wale watu wote ambao wamekamatwa wapewe chakula pamoja na mvinyo. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego, wale marafiki watatu, walikataa na wakasema, sisi hatuwezi kunywa mvinyo ambao umenajisika, lakini tunakuomba utupe mtama. Walitaka mtama kutokana kwamba ni kile chakula chao halisi hasilia ambacho ni chakula cha nyumbani. Hawalikataa vyakula vingine ambavyo walivikuta kule kwa mfalme, walikataa vinywaji, lakini wakasema sisi tunataka mtama kutokana kwamba mtama ndio chakula chetu ambacho sisi kimetukuza. Basi kweli wakapewa mtama, na wale vijana wengine ambao walifanikiwa kula chakula kile cha mfalme walikula. Baada ya kula vile vyakula, wale ambao walikuwepo kule walikula vyakula vya mfalme, tunaona kwamba baadaye zile afya zao kama zilikuwa haziko sawa, lakini wale ambao waliweza kuutegemea ule mtama wao kwamba ni chakula chetu asili, basi tunaona kwamba nyuso zao zilikuwa zina furaha, lakini pia mwili namna fulani uliongezeka. Sasa twende mbele, Meshach, Shadrach na Abednego walikuja wakafanyaje? Meshach, Shadrach pamoja na Abednego waliambiwa waabudu sanamu. Maana yake mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu. Hilo sanamu alitengeneza kwa lengo kwamba watu wote waende wasujudie lile sanamu ambalo yeye amelitengeneza. Sanamu hilo lilikuwa ni la dhahabu. Mfalme alilitengeneza kwamba ikipigwa mbiu, kikipigwa kinubi, yani watu wakusanyike kwa pamoja waende wakalisujudie lile sanamu, yani ndio kama mungu wao. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego walikataa, wakasema sisi hatuwezi kufanya hiko. Tunamwamini Mungu wetu yu hai, naye ndiye atatusaidia. Mfalme alitumia hasira, alikuwa na ghadhabu kubwa sana, akaamuru, naomba hao vijana watatu wakamatwe waende wakatupwe kwenye tanuru la moto. Hapa anazungumzia lile tanuru ambalo lina moto mkali, moto umechochea, yani moto ni mkali sana. Kweli wakachukuliwa wale vijana wakaenda wakatupwa kule. Wale wengine waliendelea kutii zile amri za mfalme kwamba waendelee kusujudu na vitu kama hivyo, lakini hawa watatu Waliamini kwamba sisi tunasimamia imani yetu, hivyo basi imani yetu ndiyo ambayo itatuponya sisi. Baada ya kwenda kutupwa mule kwenye ile tanuru, mfalme mwenyewe alishangaa. Hao wamekuwaje wanne huku chini? Maanake walitupwa watu watatu wamefungwa, lakini mwisho wa siku akaona watu wanne. Mfalme akasema, mbona namuona kama kuna mwana wa Mungu? Vijana watatu pamoja na mwana wa Mungu. Basi mfalme akaamuru wale vijana watolewe kule kwenye ile tanuru. Kweli wakatoka. Baada ya kutoka kwenye ile tanuru, itabidi sasa wale mfalme aulize, imekuwaje Meshach na wenzako mmepona, na watu wote ambao wanadumbukizwaga humu maisha yao yanakuwa yanaangamia na kuteketea. Meshach na wenzake waliamini kwamba walimjibu mfalme kwamba sisi tunaamini kwamba tunaye Mungu na Mungu wetu ndiye ambaye atatutetea. Na kweli Mungu wao aliwatetea. Walipewa adhabu ya kwanza ambayo ilikuwa ni kudumbukizwa kwenye tanuru, na hiyo ndiyo adhabu ambayo ilikuwa ni adhabu kubwa kuliko zote, kwa sababu kama tunavyojua ukidumbukizwa kwenye tanuru la moto au hata ukiungua kidogo kidoleni ama ukiungua kidogo tu na mafuta, lazima utatoka kama ni kovu, kama ni alama, na vitu kama hivyo. Lakini wao walidumbukizwa mule na wakatoka nguo zao ziko vile vile, mwili wao uko vile vile, lakini pia nywele zao zilikuwa ziko vile vile, hakuna sehemu yoyote ambayo wao wameungua. Hii story inatufundisha nini? Kitu cha kwanza, sisi vijana lazima tuwe na msimamo. Tuamini kile ambacho tunaamini. Ule msimamo wao Meshach, Shadrach pamoja na Abednego ndio ambao umewaponya, kwa sababu waliweka msimamo. Hata kama sisi tukikubali kunywa hivi vinywaji ambavyo viko hapa kwa mfalme, ama tungekubali kula hivi vyakula ambavyo viko hapa kwa mfalme, yamkini wangeenda kuongea mambo mengine ambayo kutarajia kuongea mbele ya mfalme. Yamkini wangeenda kuzungumza vitu ambavyo vilikuwa viko nje kabisa, mfalme hatakiwi kujua. Lakini waliamua kusimamia ule msimamo wao kwamba sisi hatuwezi kula hivi vyakula. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho hii story inatufundisha kati ya marafiki watatu. Lakini pia kitu kingine cha pili ambacho kinatufundisha katika hii story ni kuhusu tamaa. Tunaona kwamba Shadrach, Meshach na Abednego hawakuwa na tamaa. Walienda kwa mfalme, walikutana na vyakula vingi, walikutana na vinywaji vingi, na kama tunavyojua jamani, kwa wafalme au kwenye hizi koo ambazo ni zenye watu ambao wanajiweza, kunakuwa na vyakula vingi, kunakuwa na vinywaji vingi, lakini wao walisimama kwenye ile imani yao kwamba sisi hatuwezi kunywa divai ambayo imenajisiwa, tunataka mtuletee chakula chetu asili, kile ambacho tunakulaga kila siku ndicho ambacho kimetukuza. Hapa nazungumzia mtama. Walikula mtama, lakini maisha bado yakaendelea, wakawa na maisha mazuri na wakawa wanafanya vitu vizuri. Lakini huku bado wamesimamia ule msimamo wao kwamba sisi tunaye mwana wa Mungu ndiye ambaye tunamtegemea. Hivyo basi hii story inatufundisha kwamba tuache tamaa. Hapa nazungumzia kwamba hawa hawakuwa na tamaa, hawakutamani kitu chochote kutoka kwa mfalme. Vijana wengi sasa hivi wanaharibika kutokana na tamaa. Mtu anatamani mafanikio ingali hajui kutafuta. Mtu anaenda kulelewa na mibaba au anaenda kulelewa na mishangazi. Hii yote kupata kitu ambacho yani kimfanye yeye aonekane ni mkubwa, yani aonekane kwamba yeye ni ana pesa. Sehemu unajiweza au sehemu unaiweza, ifanye, una uwezo wa kukifanya hiko kitu. Onyesha kwamba hiki kitu nina uwezo wa kukifanya. Sio kwamba hauna huo uwezo wa kukifanya, unatumia nguvu uonekane unaweza. Hapana, haitakiwi. Ndio hivyo, mwisho wa siku unaingia kwenye vitu ambavyo havifai kwenye jamii. Lakini pia kitu cha mwisho ambacho hapa tunaona katika hii story ya Shadrach, Meshach pamoja na Abednego kuhusu imani. Hawa marafiki watatu waliweka ile imani yao kwamba sisi hata mkitufanyia jambo lolote, hatuwezi kuacha ile imani yetu, tutasimama kwenye imani yetu. Na ndio maana wakakataa kuabudu masanamu, wakakataa kunywa hata na vile vyakula ambavyo vilikuwepo kwa mfalme. Lakini pia hata walivyoingia kwenye tanuru huku la moto, bado waliamini kwamba sisi hata kama tutaingia huku, Mungu wetu atatuokoa. Na ndio maana mfalme alivyochungulia kwenye tanuru akasema, mbona naona watu wanne hapa? Namaanisha mwana wa Mungu alikuwepo pamoja nao, bado aliwashikilia, hakuwaacha.
Story yetu ya leo yani imetusanua kwamba okay, kwamba sisi vijana tunatakiwa tuwe na misimamo, lakini pia tuache tamaa, tusimame kwenye imani zetu. Vijana wengi tunaingiliwa na yani tunatamani mambo ambayo ni makubwa sisi ambayo hatuyawezi. Unatamani kitu kikubwa ambacho wewe huwezi kufanya, na huo ni uongo. Fanya kitu ambacho wewe unaweza kufanya. Simama kwenye imani yako. Kila unachokiamini kisimamie. Mtu asikudanganye, mtu asikwambie kuokoka ni ushamba, mtu asikwambie si kuokoka kupoteza muda. Mtu akikwambia hayo yote mwambie sawa, asante. Alafu subiri uone kesho yako wewe na kesho yake yeye itakuwaje. Basi mimi leo nimekusanua juu ya hiyo story ya marafiki watatu Shadrach, Meshach pamoja na Abednego. Story nzuri sana. Mimi na imani umepokea kitu cha kitofauti kupitia hii story ya marafiki watatu. Wiki iliyopita tulikuwa katika mfungo kuelekea kwenye kusanyiko 2025. Makanisa yote ya Efatha kulikuwa na mfungo ambao tunaombea kusanyiko la mwaka 2025. Basi kusiwepo na kizuizi chochote. Kama kuna sehemu yoyote ambayo wewe ulikuwa unaona kwamba mimi nahisi kama kusanyiko sitaenda, hapana, tumeshakuombea. Na hata kama uko kazini unaona kwamba hautapata ruhusa, basi tumekuombea kwa niaba, ruhusa ikatoke na tukakuone kusanyiko la 2025 tuweze kusimama kwenye nafasi zetu. Lakini pia kulikuwepo na vijana wenzetu ambao wao walijitokeza katika maombi ya 2025, ile wiki yetu moja ile ya kwenda kubamiza, kuteketeza zile nguvu zote za shetani ambazo zilizokuwa zinainuka kinyume na sisi. Basi sisi twende tukawasikiliza vijana wenzetu wana nini cha kutuambia kuelekea hii wiki moja baada ya kutoka kwenye maombi. Wamepokea kitu gani cha kitofauti 2025? Simama kwenye nafasi yako.
Haleluya, kwa jina naitwa Ronika Haule, niko hapa Efatha Mwenge na kuinvite wewe kijana ambaye uko nyumbani, yawezekana ukawa umezoea kwamba kusanyiko tunaendaga tu tunarudi, sijawahi kupata chochote. Kitu ambacho nataka nikwambie, Mungu ni mpya kila itwapo leo. Unaweza ukawa unawaza kuhusu jana, lakini Mungu anakuwazia mawazo mema tena ya amani. Kusanyiko hili la 2025, mwaka wa kukaa kwenye nafasi, Mungu anataka kukuweka kwenye nafasi ili akupe baraka zake. Karibu ulioko Moshi, karibu ukopo Tanga, ungana pamoja nasi kupitia EfathaTV ili umuone Mungu akitenda maajabu kupitia wewe. Ataiona familia yako, ataona ndugu zako, ataona elimu yako, ataona biashara yako kama mimi alivyokutana na mimi. Karibu. Amen.
Zao. Basi mimi tu nikwambie hayo ndio ambayo nimeweza kukuandalia siku hii ya leo katika Inside Domi. Nimekusanua lakini pia nimekuonyesha vijana wenzetu kwamba tunatakiwa tufanye ibada, maombi haya tunavyoambiwa tuje kwenye maombi tufunge, tusiache kwa sababu hapo ndipo kuna baraka zetu jamani. Basi mimi nisiongee sana, kule MC Kuse kwenye Days Talk anakusubiri.
Ni Days Talk. Kama ulivyomsikia Veis amekwambia siku ya leo tuko Efatha Kimara Matosa. Mimi niko shwari kabisa, niko na vijana wa Kimara Matosa. Kama unavyowaona wamependeza, wameshine, wanatabasamu la pekee. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Wazima? Wazima. Kabisa? Kabisa. Mko shwari? Kabisa. Vipi, mmekula? Mna nguvu kabisa kweli? Yesu mwamba sio mwamba? Mwingila oye! Yesu oye! Na nikwambie tu bwana, siku ya leo tunakwenda kujadili matumizi ya muda. Kijana anatumiaje muda? Na ukiangalia wazee ambao wameharibikiwa wengi, maana yake vijana wao walitumia muda vibaya. Sasa sisi bwana Domi tukaona hapana, hatutaki mtu apotee, tuhakikishe tunatunza muda. Sasa niko na vijana wenzangu hapa. Vijana, tunakwenda kuongea bwana masuala ya muda. Nyinyi mnatunza muda lakini kwanza nani anaelewa nini maana ya muda? Kwa sababu ukijua maana ya muda ndio utajua jinsi ya kutunza muda na muda gani unaenda.
Efatha, kwa Kwa jina naitwa Esther Matias. Matumizi ya muda ni kipimo cha matukio. Mfano, pale ambapo mnakuwa mmepangiwa ibada inaanza saa 2 kamili. Kwa hiyo unatakiwa uwahi kabla ya saa 2 kamili, kabla hata nusu saa unatakiwa uwahi kanisani ukae utulie saa 2 kamili, kabla hata mwambie Mungu unataka kufanyie nini kwa wakati huo, ukakutane na nini hiyo siku ya ibada.
Umtangulize kwanza Mungu. Umtangulize kwanza Mungu.
Kwa hiyo matumizi ya muda kwanza Mungu ni kipimo cha matukio.
Umtangulize
Matumizi ya muda ni kipimo cha matukio.
Kwa hiyo mtu ambaye anaenda kabla ya tukio halijaanza, mfano ibada ni saa 2, afu mtu amefika saa 1, huyu mtu yupo ndani ya muda ama nje ya muda?
Matumizi ya muda ni kipimo cha matukio. Ya muda ndani ya muda ni kipimo cha matukio.
Ndani ya muda. Na sisi wale ambao tunafika ibada saa 2 afu tunafika saa 4.
Ya muda ibada ya saa 2 alafu unafika saa 4, ina maana uko nje ya muda na ule ya muda uko nje ya muda na ile tukio lililopangwa.
ni kipimo cha matukio. Ni kipimo cha matukio.
Ya muda ni kipimo cha matukio.
Kwani ngoja niwaulize, hivi ni kitu gani kinakupotezea muda? Kitu gani au wewe hata mwenyewe kitu gani kinakupotezea muda?
Ni kipimo cha matukio.
Yaani unakuta ndio unakipenda sana hicho kitu. Ni vitu gani ambavyo kama vijana vinawapotezea muda? Ya kaka mwenyewe kitu
Kwa jina naitwa Gregory Daudi Shimwela. Kutokana na swali nililoulizwa sana sana kwa vijana, kutokana na swali nililoulizwa sana sana kwa vijana nakuja ni usingizi, yani tunapenda sana kulala sana.
Gregory Daudi Shimwela. Nakuja ni usingizi, yani napenda sana kulala sana. Kulala ni muhimu, lakini
Kuna
kulala ni muhimu, lakini kuna sio muda wote unalala.
kuna kipimo cha kulala, kuna nini, kuna kipimo cha kulala, sio muda wote unalala tu.
Kipimo gani na inabidi ulale kipindi moja cha ujue.
Yaani kwa mfano nini unaposema
Inabidi ulale
Yani kwa mfano nini, unaposema matumizi ya muda, maana kwamba muda huu mpaka muda huu nitafanya kitu gani, muda huu mpaka hivyo, muda huu mpaka muda huu nitafanya kitu gani, muda huu mpaka hivyo.
matumizi ya muda, maana kwamba unapangilia ratiba yako vizuri kuanzia asubuhi unafanya nini, unapangilia ratiba yako vizuri kuanzia asubuhi unafanya nini sasa. Sasa kijana anaposinzia kwenye ibada, maana kwamba yeye anaposinzia kwenye ibada maana kwamba yeye muda wake mwingi alitumia katika kitu gani, labda akatumia katika mambo ambayo sio yasiyofaa, labda.
Sasa kijana inategemeana sasa kwamba inategemeana sasa kwamba muda wake mwingi alitumia katika kitu gani,
Vijana kitu kinachowapotezea muda ni usingizi. Nyinyi mnakubali? Kwa hiyo tusilale wanangu? Tusilale? Sasa kama amesema kwamba usingizi ndio unatupotezea muda. Kakangu.
Kwa jina naitwa Justice John. Kulala ni muhimu. Kulala ni muhimu kwa sababu inakuwezesha kupata afya ya akili, kwa sababu watu ambao yani kulala unakuwezesha kupata afya ya akili ambayo utaweza kufanya mambo mengine. Usipopata usingizi wa kutosha, hata darasani unaweza ukawa balaa uzingatie, unakuwa unalala tu muda wote.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba katika kipengele cha usingizi ni kwamba mtu tu atenge muda kulala na muda kuwa active, si ndio?
Ukawa balaa uzingatie. Ndio.
Kitu kingine ambacho vijana kinawapotezea muda ni nini?
Ukawa.
Haleluya. Naitwa Jessica Tobias Porea. Kwenye mada yetu hii ya muda, kwenye kuhusu kutupotezea muda, vitu ambavyo vinatumika sisi kwa vijana kutupotezea muda ni kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii, kwa mfano Instagram, TikTok na mitandao mingine. Kwenye mitandao ya TikTok na Instagram, vijana wengi wanabase kuangalia nini kimetokea siku ya leo. Kwa hiyo mtu anakuwa base kuangalia nini kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unakuta muda ule wa kufanya kazi, kusoma, unakuwa nini umeliwa kwenye mitandao ya kijamii.
Jessica, umesema mitandao ya kijamii inawapotezea muda vijana.
Ndio.
Kwa hiyo unawaambia vijana wasifuatilie kabisa mitandao ya kijamii?
Hapana, sio kama nasema wasifuatilie kabisa mitandao ya kijamii, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii kuna matokeo ambayo mengine ni negative na mengine ni positive. Kwa hiyo unatenga wakati wako kwamba kipindi hiki kwenye mitandao ya kijamii kinachoendelea kina manufaa gani kwangu na kina madhara gani kwangu. Kwa hiyo kwenye matumizi, kwenye kutumia vibaya, kuna watu wanaangalia kwenye mitandao ya kijamii vitu ambavyo vinapotosha.
Kwa hiyo
Kuna watu wanaangalia muda unakuwa umetumia vibaya.
jamii. Kwa hiyo pale
Kwa hiyo kuna watu wanaangalia kwa vijana,
inaleta matokeo mabaya.
Na nyinyi wadada huwa mnapenda
kuna watu wanaangalia.
Hapa blaza. Vipi? Kitu gani wewe ambacho kinakupotezea muda au unaona hata marafiki zako wengi vijana wenzako kinawapotezea muda?
Mambo vipi? Kwa jina naitwa Daniel. Vitu ambavyo vinatupotezea muda sana vijana ni kutokuwa na ratiba maalum. Tunafuata ratiba, yani tunakuwa na ratiba nyingi katika vichwa vyetu. Huenda yani hatufati vile vitu ambavyo ni muhimu zaidi. Tunafuata vitu ambavyo ni muhimu zaidi.
Viko upo, yes.
Tunafuata twende.
Ukisikia Kimara twende, ukisikia Mbezi twende.
Mambo vipi jamani hapa?
Poa.
Kitu kingine ambacho kinapotezea vijana wengi muda ni msongo wa mawazo.
Haya. Kwa tusiwe tunawaza mwanangu.
Kuwaza kupo, ila sasa kwenye kuwaza hapo unakuta mtu yani unatumia muda mwingi kufikiria, unafikiria wakati kuna kazi nyingine unatakiwa uzifanye. Kwa hiyo tunasema kwamba msongo wa mawazo pia ni sehemu mojawapo ya kupoteza muda. Msongo wa mawazo pia ni sehemu mojawapo ya
Bwana, huyu yeye amesema ni msongo wa mawazo. Sasa ngoja tumsikie mwingine. Huyu amesema ni msongo. Nini kinawapotezea vijana muda?
Habari zenu. Kwa jina naitwa Jackie. Kwa jina naitwa Jackie.
Kitu gani bwana kinawapotezea muda?
Kitu kinachotupotezea muda vijana kama vijana.
Kwa jina naitwa
Sana sana mimi nasemea kwa ajili ya wadada. Sana sana marafiki. Unaweza ukawa na rafiki yako kwenye simu, yaani unakuta unapiga story, unapiga story mpaka unasahau kitu ambacho unataka kukifanya. Lakini tukiwa tupo makini, yani muda unaenda na muda, hauta sana sana hautafikiria vile. Lakini tuwa makini kwa wadada. Unakuta mtu kakupigia simu unakuta hali
Ya vile, lakini
yani unapiga story mpaka unajisahau kama nini ulikuwa unafanya.
ya vile, lakini
Safi kabisa.
Yani unapiga story mpaka makini.
kwa tuwe ya vile, lakini
Na muda.
Kwa marafiki ni sababu.
Marafiki sio sababu, ila sana sana yani ufikirie muda wako. Unatakiwa ufanye muda gani, nini upangilie muda wako kuanzia asubuhi, mchana, jioni, upangilie muda wako uwe vizuri kabisa. Alafu hata kama rafiki yako akikupigia saa nyingine unaweza kumwambia, nina kazi zangu fulani, hebu nitafute baadaye. Kwa hiyo wewe mwenyewe upangilie mambo yako.
Lakini wengine wanaogopa dharau, mwanangu,
Hapana, kwa heshima, kwa heshima utakuwa umemheshimu kwa sababu umemwambia ule muda ambao nini sahihi. Nipo bize.
Vipi wewe kama rafiki yako wa damu kabisa
Unamwambia tu kazi ni kazi.
bwana. Hivi unaamini kweli marafiki wanatupotezea muda?
Unamwambia tu.
Ni kweli? Kaka hapa anasema kuna baadhi.
hapo kwenye marafiki hapo, ndugu yangu bwana, hapo unategemeana bwana, kwa sababu kwenye marafiki kuna marafiki wale wazuri na wale wabaya. Marafiki wazuri tunashauriana bwana, tunafanya nini leo mwanangu leo eh? Labda kuna ratiba gani mpya ya kufanya kimaendeleo hivyo.
Nitaboost sauti.
Lakini wale marafiki wabaya, mwanangu wewe, twende basi Kimara Mwisho.
Nitaboost sauti.
Yaani kinachoenda kufanyika hakijulikani.
Hakuna kitu. Kumbe kuna marafiki wabaya na marafiki wazuri.
Yeah.
Kwa hiyo ni sisi vijana kucategorize, si ndio?
Yeah, yaani wewe mwenyewe tu kutambua kwamba huyu rafiki huyu
Chukua maiki.
Hapo nakataa, napinga.
Kaka vipi?
Kwa sababu gani? Tuseme sisi kama ukumbuke ni muda ule wa kazi ndo unafanya kazi.
Kama rafiki yako
Awe ana maana awe hana maana, unamwambia nipo busy, nitafute baadaye.
awe rafiki
Yaani awe mzuri awe mbaya, sasa hivi nipo busy, nitafute baadaye.
bado.
rafiki mzuri siku zote anajua ratiba zako bwana, rafiki yangu sasa hivi nikimtafuta huyu siwezi kumpata hapa, atakuwa yuko busy. Muda huu ipo free hivyo. Ipo free.
Kuna faida.
Kuna faida? Sure.
Chukua maiki.
Cha kwanza, ukitunza muda, nasemea kama kazini. Kwanza bosi atakupa big up. Anasema yani ukienda tu pale anasema kweli huyu yupo vizuri. Kwa hata kama ikiwa siku mmekaa pale, yani hata kuna wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza zaidi, kwa sababu fulani njoo, kwa sababu anajua unaenda kwa wakati na kila kitu unafikiri unafuata kwa wakati.
Kwa unaheshimika.
Kwa hiyo unakuta safi. Kwa hiyo sana sana bosi atakupa big up.
Heshima manake.
Kazini.
Kumbe vijana wengine wanadharaulika huko maofisini kwa sababu
Muda unakuwa, yani unakuta mtu anakuja eti saa 2 anakuja saa 3. Afu anaona sawa tu. Na hata kama hata kanisani hapa utakapokuja, utakapoingia tu, cha kwanza mchungaji akisema kipindi hiki kipindi kinaendelea, ukiwa kila unafata kipindi cha kwanza, cha pili, cha tatu, unakuwa vizuri kabisa kwa sababu unaenda kwa muda.
Hapo hapo.
Unashangaa mchungaji anakwambia fulani yupo, kipindi hiki yupo, kipindi hiki yupo. Kwa hiyo unaonekana upo vizuri kabisa.
Unajua kuna wale vijana ambao unakuta wameingia kanisani wamechelewa, afu wamevaa kanzu inapiga tena
Ile skonkon anafanya ka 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 ka, alafu unaona sawa tu.
wamechelewa.
Sana sana yani unazaulika sana, alafu wewe mwenyewe unajiona sawa kwa sababu unaona ni sawa. Unazaulika sana alafu
Kumbe ukitunza muda bwana utaheshimika. Tuone faida nyingine. Ukitunza muda bwana utaheshimika. Tuone faida nyingine.
Hello, hello guys.
Yes.
Kutunza muda vizuri inasababisha kutunza muda vizuri.
Kuondoa umaskini.
Maskini.
Ndio. Mfano, unatakiwa muda ufanye kitu fulani, badala ufanye kile kitu, wewe unatumia ule muda kusinzia, kulala. Wakati huo muda uliolala ungeutumia kufanya kitu ambacho kingekuletea nini? Mafanikio. Kwa hiyo sisi kama vijana inatakiwa tutumie muda wetu vizuri ili tuweze kuwa na mafanikio na maendeleo.
Vipi na wale unakuta mtu amekaa ibadani kijana, yani amependeza, ameulamba suti. Vipi na wale unakuta anasinzia hatari, yani sasa unasema hey, huyu alilala nyumbani kweli huyu? Sinzia hatari. Hao inakuwaje kwaje sasa?
Mtu ambaye anakuwa hasikilizi neno, ambapo ipo ibadani mchungaji anahubiri, anatoa neno au linalohusu sisi mafanikio yetu, ye ule muda au linalohusu sisi mafanikio itasababisha yeye kuwa maskini
Neno ambapo anautumia kusinzia.
Hasikii neno.
kwa sababu hasikii neno.
Bwana dadangu yeye ameongelea wale wanaosinzia ibadani. Utakuwa maskini ukisinzia ibadani. Tuone faida nyingine.
Faida nyingine ya matumizi ya muda tunasema ni inakufanikisha kufikia malengo.
Tuone faida nyingine. Kufikia malengo. Malengo kivipi sasa?
Kwa sababu unapotumia muda wako kwa mambo ambayo yanafaa moja kwa moja kwenye malengo yako ambayo umejiwekea, unafikia kiurahisi zaidi. Unafikia kiurahisi zaidi. Sure.
Jambo la kuwashauri vijana kwa kumalizia ni kwamba watathmini mambo yao ambao wanayafanya ndani ya siku nzima, lakini pia tufuate ratiba inayomhusu Mungu na tumtangulize Mungu mbele. Kijana, kama una njozi, kama una ndoto na malengo ya kufika mbali, pasipo Mungu kule hakuna chochote ambacho unaweza kukifanikiwa, kwa sababu kiroho tunaishi katika siku mbili, kiroho na kimwili. Kiroho kuna vita nyingi, kuna mambo mengi sana ambayo yanakuja ili tusifikie malengo zetu. Kwa wengi tunabezi kuishi kimwili bila kuangalia kwamba kuna upande wa pili ambao ni rohoni. Kwa bora tusibezi katika upande mmoja wa kimwili, tufuate rohoni kwa Mungu namaanisha. Kwa vita ni nyingi, shetani anazunguka kila mahali kwa ajili ya kuhakikisha vijana hawafiki ile lengo. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba mpende Mungu, Mungu kwanza, alafu mengine yatafuata. Kama alivyosema, nitafuteni kwanza mimi, mengine kama wazikishi yatafuata. Kama alivyosema, wote ushauri wangu kwa vijana.
E bwana, naamini umewasikia vijana vizuri sana. Vijana mko shwari kabisa? Mmefurahi? Mmeelewa? Na mimi kwa kumalizia nasoma ile Efeso 5 mstari wa 15 hadi 16. Biblia inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Mimi naitwa MC Kuse, nilikuwa na vijana wenzangu hapa kutoka Kimara Matosa. Kwa pamoja tuseme bye bye. Yeah.
Yes, kama ilivyo ada, Domi Uwaga tunatembelea makanisa tofauti tofauti, na hatimaye leo tumeweza kufanikiwa kufika Efatha Kimara Matosa. Hapa tumeweza kuungana na vijana wenzetu ambao walikuwepo na MC Kuse sauti ya dhahabu. Waliweza kujadili juu ya mada yetu ya matumizi ya muda, na sasa hapa kwenye post.
Mimi nitaenda kuwauliza kuhusu challenge yangu ya leo, lakini hapa nakutana na kaka. Mambo?
Poa poa.
Nani jina?
Naitwa Daniel.
Hapo.
Furaha.
Gregory.
Jessica.
Justice.
Okay, dada.
Esther Matias.
Jacqueline. Rehema.
Yes. Kila mmoja amejitambulisha kwa jina lake. Sasa challenge inasema hivi. Mmenikimbia kimbia, hatimaye nimewapata. Challenge inasema hivi. Musa aliitwa kwenda kuchukua amri 10 za Mungu wapi?
Mlima wa Sinai.
Yes. Amefanikiwa kupata jibu letu kuwa Musa aliitwa kwenda kuchukua zile amri 10 za Mungu katika mlima Sinai. Sasa challenge ya pili inasema hivi. Challenge ya pili inasema hivi. Meshach, Shadrach na Abednego, mfalme aliwafanya nini?
Aliwatumbukiza kwenye tanuri la moto.
Kwa kosa gani? Tunapata katika kitabu gani hayo yote? Haya, mmejionea. Hawa ni vijana kutoka Kimara Matosa. Ilikuwa wataje amri 10 za Mungu. Musa aliitwa kwenda kuzichukua wapi? Dada alifanikiwa kusema pale kwamba aliitwa Mlima Sinai akakabidhiwa zile amri 10 za Mungu. Na challenge ya mwisho inasema kuwa Meshach, Shadrach pamoja na Abednego walidumbukizwa wapi? Katika tanuru la moto. Kwa kosa gani? Walikataa kumtii mfalme, kwa sababu walikataa kula chakula pamoja na kunywa ile divai, lakini pia walikataa kuabudu sanamu. Na haya yote tunapata katika kitabu cha Danieli 1. Mimi nimekusanua hivyo katika hiyo positive vibe. Hiyo ni challenge. Sasa hawa wote wameweza si nisema wamefaulu, si wameshindwa kutiki hii challenge yetu ya leo, lakini mimi na imani next time watafanikiwa na tutafanya vizuri zaidi ya hapa. Yes, mpaka kufikia hapa sisi Domi hatuna la ziada. Kipindi hewani kilikuwa ni Domi, siku za ujana wangu. Hata kwenye Biblia nakwambia mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Hivyo basi Domi tuko kwa ajili yako kukukumbusha juu ya muumba wako kabla siku zilizo mbaya hazijakufikia wewe maishani mwako. Kulikuwa na Inside Domi, hapo nilikusanua mimi juu ya Shadrach, Meshach na Abednego, lakini pia kulikuwa na maombi. Tumeona kwamba vijana wenzetu wako tayari kuelekea kusanyiko la mwaka 2025. Lakini pia kwenye Day Stock kulikuwa na kusenge juu ya matumizi ya muda. Tumeona vijana wenzetu ambapo walivyokuwa wanaelezea juu ya matumizi ya muda kwamba muda una faida, mwingine anasema kuna hasara zake, lakini pia walikushauri juu ya matumizi mazuri ya muda wako, tumia muda wako vizuri, acha kutumia muda wako vibaya. Lakini pia kwenye positive vibe kulikuwa na challenge. Tumeona wenzetu pale walivyofanya challenge. Basi hayo ndio ambayo tuliweza kukuandalia siku hii ya leo katika kipindi hiki cha Domi. Mimi jina langu naitwa Vace Edward. Nilikuwa na MC Kuse pamoja na kameramani wangu Baba Gigi ndiye ambaye ameweza kusimama kwenye kamera. Tukutane tena siku nyingine na wakati mwingine kama sasa. Mimi nikwambie tu bye bye. Uwe na siku njema.